Jina na mahali umetoka, usiongee sana na usitusalimie.
The Party of National Unity has amended its constitution. Now President Kibaki takes the post of party leader, which will not be contested during national elections.
Tumesalimika, all protocols observed.
The chairmanship is, however, up for grabs. Previously, it had been reserved for President Kibaki. Two politicians have expressed interest, George Saitoti and Noah Wekesa. Energy Minister Kiraitu Murungi will go for the Secretary General's position as the party gears for national elections in line with the Political Parties Act. Meanwhile, Internal Security Minister Professor George Saitoti traveled to Kisii to conduct a PNU popularization drive in what was obviously a police helicopter and with no work-related matters in his diary for the day. The minister also used an official car with the accompanying ministerial flag to ferry him to the Gusii Institute of Technology venue.
PNU haina kiti hata kimoja ambaye imewekewa mtu yoyote. Hakuna. Tunafahamu, yes, Rais Kibaki ndio kiongozi wetu, na labda hata yeye angependa atafute kiti ya chairman, lakini sisi bado wekee yeye ati wewe utachukua hivyo. Mimi nikitaka au wewe utake, utasimama, alafu nyinyi wenyewe wanachama mtaamua ni nani atakuwa kiongozi wenu.
Tukasema tuwe na chama moja, na kwa sababu tulifanya haraka haraka hatukuweza kupalilia sawa sawa, lakini wakati huu ni wakati wa kupalilia chama chetu. Na sasa kupalilia siku ingine ni kwamba ni kuandikisha watu kuwa wanachama wa chama hiki.
The minister told residents in Kisii and Kisumu that PNU will be strengthening its grassroots structures and assured them that internal democracy will be observed. Muraya Kariuki, KTN Weekend Prime.